Hii ni Simamia TV, mimi ni Yuda J. Shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube kama Simamia. Najua kila kitu kinakuwa kinakwenda sawa kabisa, ndio maana umekuwa mtu wa kwanza sana kuipata hii notification. Tupo kwenye tamasha la Ayubu Mwakamisa ambapo mchungaji wa mahali hapa tuko naye hapo, utamsikia majina yake ni nani na hapa kanisani panaitwaje, na utapata nafasi ya kuweza kukaribishwa popote pale ulipo duniani kama unatutazama. Pastor, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina baba.
Majina yako tafadhali.
Naitwa mchungaji Sephania Mwakajinga wa kanisa la Redeemed Assemblies of God, Mlima wa Bwana, tuko hapa Mwanjelwa.
Yeah. Hongera sana kwa kulea waimbaji. Ucheki sasa hivi waimbaji wamekuwa wengi sana, hasa waimbaji binafsi, kwaya zinapotea. Mkiwa kama watumishi wa Mungu, mnalea vipi vipawa hivi? Kwaya ziinuke na waimbaji wainuke.
Okay, mi waimbaji kwa kweli namshukuru Mungu, waimbaji binafsi wako zaidi ya 10 na kitu, ni kama 14 au 15 hapa kanisani kwangu. Mungu amenipa neema tu ya kuwapenda waimbaji binafsi, lakini pia na kukaa karibu na kwaya. Kwaya zinaendelea na waimbaji pia wanaendelea, na waimbaji wote wanapendana, wapo kitu kimoja.
Na kumekuwa kuna baadhi ya waimbaji wakilaumu wachungaji kwamba wakija kwenye huduma hawaachi, wanawaacha kama walivyo, na tunaona kama wengi wamekimbilia hapa, wanapata nini?
Hapana, kimsingi ni kwamba kitu ambacho mimi pengine nimewekeza kwao ni hali ile ya kuwapenda tu, lakini kwa habari ya pesa sina. Kwa habari ya pesa sina.
Kwamba wengine hawapendi.
Ni ule ukaribu tu wa kuwa karibu, kumshauri kwenye huduma yake, kujenga ukaribu naye, kumpenda, na hicho kitu ndicho ambacho kimenifanya mimi niwe na waimbaji wengi, kwa sababu ya kumjali tu mwimbaji, kwamba anasikia kupendwa na mchungaji, si tu kwa kuwa pengine yuko juu kiuimbaji, lakini mimi nimekuwa ni mchungaji ambaye nampenda mwimbaji hata kama naanza naye pale chini nikimtia moyo, inafika mahali mpaka anakuwa juu, anasikika na anafahamika na watu. Ni ukaribu tu, sio pesa. Kama ni pesa mimi sina.
Sawa sawa bwana, tuko na Pastor Sephania Mwakajinga, tuko hapa. Kanisa linaitwaje hili?
Linaitwa Redeemed Assemblies of God, Mlima wa Bwana Mwanjelwa.
Sawa, najua kuna wengi sana wanatamani kufika kwenye matamasha kumsifu Mungu ama kuona waimbaji wanamtumikiaje Mungu, lakini wengi wamekuwa wakishindwa kufika kwa sababu yanafanyika makanisani. Sasa kwa nini yasifanyike ukumbini ili kila mtu aweze kushiriki? Kwa sababu watu tupo tuna imani tofauti tofauti, hata mtazamaji wetu anajua ni imani nyingine, na hii haoni kwamba inaweza ikaleta matabaka katika namna ya watu kupata burudani kama hivi za kiroho?
Okay, kimsingi ni kwamba wakati mwingine ni kwenye ukumbi kuna gharama kubwa. Hapa mahali ni mahali ambapo mtu anaweza kaja, na ndio maana wanaofanya matamasha hapa si tu kwa kuwa ni washirika, lakini watu mbalimbali wanakuja makanisa mengine kufanyia hapa, lakini ni kanisa ambalo linafahamika kwamba ni kanisa ambalo liko karibu na waimbaji, kwa hata kama ni kanisani, lakini watu huwa wanakuja kushiriki matamasha hapa kanisani.
Na ile kusema tamasha langu tamasha langu, watu wanaona wao binafsi kama tamasha lake, acha akashiriki, tofauti na tunaona watu kama wakifanya tamasha la kumshukuru Mungu, sio la kila mtu. Hii unaona kama inaita matabaka fulani, ndio maana tunakosa baadhi ya waimbaji kwenye majukwaa kama hivi.
Mwimbaji kusema ni tamasha langu, pengine ni kwamba ni kwa sababu kwamba huyu mtu anakuwa yuko chini kihuduma, lakini pia angependa kuwezeshwa. Akiwezeshwa anaweza kafikia vitu vikubwa huko mbele. Kwa ni mzuri akaanzia kanisani, lakini anapowezeshwa ndipo anaweza kaenda kwenye mauwanja makubwa ya Sokoine na wapi, au kwenye makumbi makubwa, kwa kuwa ameanza chini akawezeshwa, akatiwa moyo, ana chochote cha kuanzia, kwa sababu uwanjani tupo Sokoine ni gharama, lakini pia kwenye makumbi pia ni gharama kubwa. Kwa mtu anaanzia kanisani, siku za usoni anaanza kufanya vitu vikubwa kwenye maukumbi, lakini pia kwenye viwanja vya wazi.
Shukrani sana. Huyo ni Pastor Sephania Mwakajinga, tumepiga naye story kwenye Simamia TV. Mimi ni Yuda J. Asante sana kama umelike, umeshare, umecomment. Hakikisha umesubscribe hapo kwenye alama ya kengele, kila kitu kiweze kwenda sawa. Niguse kwenye Facebook na Instagram @YudaJ. Pamoja sana.